Na viongozi kutoka kaunti ya Kwale wakiongozwa na Gavana Fatuma Achani wamewarai wenyeji kujiepusha na mirengo ya kikabila na kuwataka wakazi kuishi kwa amani na umoja. Kauli ya viongozi inajiri siku chache tu baada ya jamii ya Wadigo iliyo kubwa katika kaunti hiyo kuchagua aliyekuwa balozi Chirau Ali Mwakwere kuwa msemaji wao akisubiriwa kutawazwa hivi karibuni. Viongozi hao wamesema kwamba katika sherehe hiyo kuadhimisha siku ya mashujaa nchini iliyofanyika eneo bunge la Lungalunga.
Sana. Na nataja makundi yafuatayo: Kidimu School for the Deaf.
Nasikia kuna wengine wanasema wanataka kutetea masuala ya ardhi. Kati ya gavana na yule mtu mwingine ambaye si lolote si chochote, atakaye kutetea masuala ya ardhi ni nani? Alafu leo hii hapa Kikoneni tunaishi makabila yote. Leo hii ukisema Mgoka waliwa na Mdigo na pana Mkamba anayepewa la Mgoka, utampeleka wapi? Eh? Kama suluhu ni inatoa suluhu ya watu wote ama ya kabila moja? Nataka niwaambie mimi ni mama, sina kabila, ni mtu wa kila mtu. Niko hapa kufanyia kazi Wakwale wote, kabila zote.
Viongozi wetu wa Kwale mko hapa wanasiasa, na jana mlikaa kwa pamoja, lakini umoja huo usiwe kwenye maneno peke yake, kwenye vitendo, ili munipe nguvu na mimi niseme ehe, tunataka hili na hili, serikali kuu mbona haijafika Kwale, ili niweze utetezi. Lakini ikiwa tutatapaka tapaka tuingie siasa ndogo ndogo za ukabila hapa na pale, hatutasonga mbele jamani. Nasikia siasa hapa ya msemaji wa Wadigo. Sasa tuzungumze ya msemaji wa serikali kuleta umoja wa Kenya, majamii ya Kwale, au tuzungumze msemaji wa jamii moja?
Tunataka hii historia ya kwamba huku kwetu kila siku issue ni kwamba watu wanakaa wanapatiwa jina, wanaambiwa hawa ni maskota babokwe gandasirataga.
Mratibu wa Murang'a Patrick Mukuria ameonya baadhi ya wakazi.